Harmonize ametoa kauli ambayo imewafanya watu wengi sana kushangaa, na ni baada ya yeye kusema kwamba ana upwiru na hajashiriki kwenye tendo la ndoa kwa miezi zaidi ya mitatu. Na aliyazungumza haya siku moja akawa ameandika, amejielezea, lakini amekuja kurudia tena akasema hata na yeye ana upwiru, hana tofauti na Alikiba. Sasa watu wakajiuliza why, kwa nini Harmonize anasema hivi? Tunafahamu kabisa Harmonize hajataka mwanamke anayemtaka akamkosa, na amezungumza hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na aliyazungumza na kuweka wazi kuwa hajashiriki kabisa kwenye mapenzi kwa miezi mitatu sasa. Na haya ni baada ya msanii huyu wa Bongo Flava kutoka kwenye Music Worldwide Harmonize kudai kwamba mara yake ya mwisho kufurahia tendo la ndoa ni wakati alipokuwa kwenye mahusiano na Kajala Masanja, ambako pia aliweka wazi vitu vingi sana. Na alivyoeleza haya hajaonyesha majuto yoyote ya kuwa bila mpenzi. Sasa kwani adai, na anadai hilo limemfanya kuwa na nguvu zaidi hata kama hajashiriki. Na ameeleza na nukuu kutoka kwenye ile story yake ya nyuma kabla ya kuzungumza kwamba ana upwiru. Alisema maisha ya kuwa single yanakufanya kuwa na nguvu. Miezi mitatu sijawahi kushiriki mapenzi, najua hamwezi kuamini hili, aliyasema hayo. Lakini kumbuke ni takribani miezi mitatu na zaidi tangu Harmonize kuachana na Kajala Masanja ambaye waliwahi kuachana tena mara ya kwanza na kurudiana. Kwa hiyo Harmonize anateswa na upwiru. Jamani nyie watu. Sasa tuendelee kuzungumza na is one among the big stories sasa hivi. Ukiingia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye ukiperuse website, ukiingia kwenye Instagram, ukiingia Facebook, Twitter, lakini pia kwenye platform mbalimbali online medias unakuta na story ikiwa is one among the popping story fulani hivi ambayo watu wanaiandama sana sana. Na hakuishia hapo tu, lakini pia Harmonize alitupia dongo kwa Kajala kiaina na akaeleza zaidi ya kwamba ile issue aliyoizungumza kuhusiana na akaunti yake kusoma zero ni kweli, na aliyaeleza hayo yote ameyafanya kwa sababu ya kumpenda mtoto wa mtu, lakini huyo mtoto wa mtu bado akamwacha, yani mapenzi yakamwacha. Lakini tukumbuke this time around Harmonize ndiye amemwacha Kajala, wala sio Kajala kumwacha Harmonize, na ni baada ya kutokufurahishwa na tabia za Kajala ambako alikuwa kila siku akimtishia Harmonize na kumwambia oh, tuachane, akiondoka basi akiondoka arudi tena na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo let us remember kwamba kuna siku Harmonize aliandika hayo ya kwamba benki yake ilisoma zero kwa sababu ya kumfanya mtoto wa mtu awe na furaha, lakini haikusaidia na bado kuachwa ameachwa na yuko single sasa hivi, na akaahidi kwamba anayachukia mapenzi. Lakini cha kushangaza ni yeye kuandika kwamba sasa hivi anateswa na upwiru, hajashiriki miezi mitatu na zaidi, na ameandika hayo star huyu ambaye kwa sasa hivi anaandamwa na story kebekebe ambazo sasa hivi zinamwandama star huyu, especially katika story moja kubwa sana konki sana kuhusiana na yeye basi mke wake ex wake ambaye ni Sarah Michelotti kurudi na kuanza kuzidai zile mali ambazo walichuma kwa pamoja wagawane pasu kwa pasu. Watu wanajiuliza maswali mengi sana, na pia vile vile attention za watu wakisubiri majibu kutoka kwa Harmonize atazungumza nini, lakini wale wahusika wenyewe ambao wanahusika katika kuangalia hili pia nao watazungumzaje katika hili ambalo sasa hivi linaendelea kuhusiana na ishu nzima ambayo tumeizungumza ya Harmonize anavyozungumza kwamba yeye sasa hivi ana upwiru, imepanda imeshuka imeteremka, lakini kueleza kuhusiana pia na Sarah Michelotti kuhitaji hizo mali wagawane 70%. Lakini pia tukiendelea kuangalia kwa next time Harmonize ataingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na nani, ambako kuna bidada mmoja hivi huwa Harmonize anashaga picha sana tu, anashaga picha za yule bidada sana tu, bidada fulani hivi. Yule bidada kwa stories za ndani kabisa ni kwamba bidada yule huwa maeneo yake haswa ya kulabata ni maeneo ya kasino, na huwa mimi sijui kwa nini Harmonize anapenda sana kukutana na wanawake kasino. Hata Sarah Michelotti kwa stories zilizopo za ndani kabisa alikutana pia na Harmonize kasino. Kwa hiyo hapa tuna maswali kidogo ya kujiuliza, why, kwa nini anapenda sana kumeet na wapenzi wake huko kasino. Sasa sijajua shida inakuwa wapi, ama ndo hivyo, maana unaambiwa sehemu ulioko ndio itakayokukutanisha na watu. Yaani hiyo sehemu inayokuzunguka na watu wanaokuzunguka hao ndo watakuwa maisha yako. Kwa hiyo it depends wewe unazungukwa na watu wa aina gani. Kwa hiyo hao watu ndio ambao watakutana na wewe, ndio watakuwa destiny yako kulingana na vile ambavyo wanakuzingira wewe. Lakini haimaanishi kwamba unataka, kwa mfano labda yeye angekuwa anataka walokole, basi ingetakiwa aishi kwenye mazingira ya walokole zaidi, lakini yeye inaonyesha bata lake lingi na spend time yake nyingi ya Harmonize basi ni huko kasino, maklabu na wapi na wapi, na ndio maana kukutana kwake kwingi kwa watu na yeye basi kunakuwa ni huko huko kasino, huko huko klabu na vitu vingine kama vile, na ndio maana mpaka sasa hivi watu wengi sana wanajiuliza why, kwa nini Harmonize ana meet sana na wapenzi wake hivyo kasino, na wachache labda gym tuseme. Lakini tuendelee tu kwa sababu kuna mengi ambayo yanakuja na mengi ambayo yanafurahisha, na Harmonize huwa anazidi kueleza mambo mengi sana, especially kutupia dongo kwa Kajala, lakini anavyoeleza ni jinsi gani ambavyo upwiru jamani unamtesa, anateswa sana huyu. Arudi tu kwa Kajala kwa sababu Kajala mwenyewe yuko single, yupo zake tu, wala tatu muelewi, haeki mahusiano yake wazi. Lakini tunakumbuka kuna story moja ilienea sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakawa wanazungumza, wanasema nyie tu ndio mnajua wameachana, ila katika story za ndani ndani zile kindakindaki ni kwamba hawa watu bwana bado wako kwenye mahusiano. Watu by the way wakawa wanaongea sana, lakini tutaona tu mwisho wa siku itakuwaje na hii story kweli itaendelea kwenda au itaishia hapo ambako imeishia. Ngoja tusubiri tuone. Mambo ni mengi sana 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 sana, especially kuhusiana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi. Watu wanazungumza mambo mengi sana sana kuhusiana na story nzima hii ya Kajala na story zingine za Harmonize, na watu wanadai kabisa kwamba Harmonize ni ngumu sana kukaa bila kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu tayari alishazoea, lakini kama design fulani hivi ameweza, just imagine, lakini hajakaa miezi 6. Unajua tunataka akae hata mwaka ndo sisi tutasema ameweza. Sasa hiyo tu miezi 3 na ameshaanza kulia upwiru unamtesa. Tukumbuke Harmonize katika historia yake ya kimahusiano hajawahi kuwa na mahusiano na mwanamke akamsumbua kiasi hicho, hatujawahi kuona. Aliwahi kumsumbua Wolper. Wolper ndo huyo alivyoondoka akapata Sara Micheloti mzungu, akawa anapata vadezo, anapata mtelezo. At the end of the day ndo akaja tena kwa Kajala. Kuja kwa Kajala tunasema karma is really, na karma huwa always iko pale, basi ndio akapata pigo lake na yeye. Malipizano hapa hapa duniani, tukifika mbinguni huko ni mahesabu tu, lakini hapa duniani kila mmoja huwa anaonja tu kulingana na yale matendo yake aliyoyafanya, basi majibu yanajirudia tu vile vile. Kwa hiyo ndicho ambacho kinamkuta sasa hivi, anahaswa, anateseka na mengine mengi ambayo anayapitia. Kikubwa endelea kutufuatilia zaidi, lakini pia hakikisha kwamba una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili wa kwanza kabisa kupata zile update zetu. Bye bye.